Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza KUMFUKUZA kocha Pablo Franco Martin. Hii ni mara baada ya kocha huyo kushindwa kutimiza yale maagizo ambayo aliweza kuyaweka wakati akisaini mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikafahamike kocha Pablo Franco Martin wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba aliweza kupewa mikakati mitatu. Moja ni kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine, maagizo mengine ambayo kocha huyo aliweza kupewa ni kuifikisha klabu ya soka ya Simba hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na kutoa ubingwa huo. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba Sports Club iliweza kumpa maagizo kwamba kocha huyu aweze kulitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa upande mwingine kocha huyo ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo siku ya leo kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutoa taarifa rasmi ya kuachana na kocha Pablo Franco Martin. Taarifa kutoka kwa Simba inasema hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo amewezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumaliza msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes, raia wa Hispania pia huyu. Pia barua ikaendelea kusema hivi: klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco Martin na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 31 Mei 2022. Hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba kuhusiana na Simba kutangaza KUMFUKUZA kocha Pablo Franco Martin kwa makubaliano ya pande mbili. Hii ni mara baada ya kocha huyu kushindwa kutimiza yale malengo ambayo aliweza kuahidi wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hakika fukuza fukuza imeanza ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia tena Bernard Morrison aliweza kutimuliwa na kikosi cha Simba. Sasa ni zamu ya Pablo pamoja na kocha wa viungo raia wa Hispania Daniel De Castro Rey. Sasa kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumuondosha Pablo Franco Martin. Je, watakuwa wametibu matatizo yao katika kikosi ama shida iko wapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.